Habari ya jioni mtazamaji, karibu hapa ni BM Daily Politics. Haitakuwa rahisi kwa serikali ya Kenya Kwanza kumfanyia impeachment Deputy President Rigathi Gachagua na kumuondoa ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Na maseneta wamemuonya William Samoei Ruto kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua ambayo inapangwa na baadhi ya viongozi ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, wanataka kunufaika kutokana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua. Iwapo William Samoei Ruto ataruhusu Rigathi Gachagua afanyiwe impeachment, basi hata na yeye ameonywa akuwe tayari kufanyiwa impeachment na kuenda nyumbani pamoja na Rigathi Gachagua. Kwa sababu kama Rigathi Gachagua ameshindwa na kazi, basi hata yeye inaonekana ameshindwa na kazi. Na hakuna vile ambavyo maseneta watakubali Rigathi Gachagua aende nyumbani ili hali William Samoei Ruto ndio chanzo cha haya mambo yote ambayo yanatendeka sasa hivi ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Kuna viongozi ambao wamekuwa wakisukuma Rigathi Gachagua, kuna viongozi ambao wamekuwa wakijitenga na Rigathi Gachagua, viongozi ambao wanataka Rigathi Gachagua ajiondoe ndani ya serikali ndiposa waweze kunufaika. Iwapo tu Rigathi Gachagua atafanyiwa impeachment, mtazamaji wangu, kuna viongozi ambao wako tayari kama vile waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kithure Kindiki ambaye aliweza kuteuliwa hivi majuzi na baadhi ya viongozi kutoka pale Mlima Kenya ili aweze kuwawakilisha. Na inaonekana pia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kuna viongozi ambao wanataka Kindiki achukue nafasi ya Rigathi Gachagua, alafu nafasi ambayo ilikuwa ni ya Kithure Kindiki ya Interior Security ichukuliwe na Kimani Ichung'wah. Alafu nafasi ambayo ilikuwa ya majority leader ndani ya bunge la kitaifa ichukuliwe na Ndindi Nyoro. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kuna viongozi ambao wako tayari kufaidika na hii impeachment ya Rigathi Gachagua, lakini ole wake iwapo William Samoei Ruto atakubali hii impeachment iende through na Rigathi Gachagua atoke ndani ya serikali. Akitoka basi hata na yeye ameonywa ya kwamba ajiandae kuelekea nyumbani kupitia impeachment. Na mtazamaji, nataka nikupe fursa kidogo uweze kusikia vile ambavyo seneta wa Makueni County Dan Maanzo alivyomuonya William Samoei Ruto akuwe mwangalifu na hii impeachment ya Rigathi Gachagua.
That I want to tell you that I like what he has said. Anybody should be impeached. And if there is an impeachment motion of the deputy president, then we will also have an impeachment motion of the president.
Good.
Because they are one ticket and they are one people. There's nothing wrong the Honorable Gachagua has done. This trouble started a long time ago.
What is the rationale of bundling them into one?
The rationale is that Yes.
Is it provided for in law?
If there's anyone who has breached the constitution many times, it is the president, not the deputy. It is the president who has breached the constitution so many times.
Okay.
So if there is going to be an impeachment motion, then we must tie the two together. While you process one, process the other, and we run the two impeachment motions concurrently. They have to be done at the National Assembly and at the same time done at the Senate. Therefore, whatever is being used as a tool to frustrate Rigathi, there must be a very good ground. There is no constitution the Honorable Rigathi has breached. Charity begins at home. He was a member of parliament in Nyeri. You cannot say you are the deputy president, you are not going to address the issues of your people. You are supposed to go to Rift Valley or to Ukambani and address other people's issues there before you address your own people's issue. What is talking about tea is also in Rift Valley, and I was there in Kericho, and there's a lot of problems of tea, which the local members of parliament there have refused to sort out. The senator there has brought, Sigei, has brought a bill in parliament with tea.
Okay.
There is a problem with coffee. There is a problem with macadamia. And they are all grown in the deputy president's backyard. Why will you not, as a deputy president, deal with that? So this problem started a long time ago, and the main character in it was one Honorable Ichung'wah. We have seen what the Honorable Sudi has tweeted. This is something which was there even before he was nominated as a deputy president. And the members of parliament then tried to vote and they tried to wedge him out.
Okay.
He fought his battles. I used to compare notes a lot with him because we were both of us in National Assembly and we were friends. So I used to share a lot and also give him hints what to do to untwist this fellow so that he finds himself in the ticket. And finally he got in the ticket.
Yeah.
And the war began immediately to remove him from the ticket. So I want to dare them.
Bring on the motion. We'll deal with it in Senate, and we'll also bring a motion against the president himself.
All right. And let me take you back to 18th of February 2023, the early months of the Kenya Kwanza administration. And this was in relation to a court order that was issued in regards to an eviction notice, and that is in Nakuru County, where the deputy president went, and he said if an eviction has to be done for whatever reason, even if with a court order, it has to be discussed by the County Security Committee. We have instructed the Attorney General to review the case. Any county commander who supervises an eviction, even by a court order, without a case, any county commander who supervises an eviction, even by a court order, without authority from the County Security Committee, will be on their own. So from the onset, it seems there was a problem with our constitutional order. 30th of August, the same year 2023, President William Ruto said, the people who steal the future of our children, they must leave Kenya and they will go to jail or they have the option of going to heaven. Wajipange namna hiyo. And it's not a threat. I'm not threatening anybody. It's what we will do. Wezi na wakora watahama Kenya, ama wataenda jela, ama wataenda binguni. He has no prosecutorial powers, cannot send someone to jail, and cannot kill someone. That's an authority from God because we all head to heaven. The duo seem to be having no respect for constitutional order, is it?
Well, I want to say that most of the evictions in the country have been illegal, unconstitutional, and a good example is the Marikiti evictions. And a lot of time when people are conducting eviction, they even ban. You remember the other day the church, you know, the churches had a problem along the railway. And quite a number of the leaders of those churches said that there was no due process. So what Honorable Gachagua did that time, the deputy president, when he heard these people were being afflicted, he just used the executive powers he has. He was only administrative, because a lot of time police have mishandled.
There was a court order.
Mtazamaji, viongozi wa kisiasa wamemsupport Dan Maanzo kuhusiana na impeachment ambayo inataka kupangwa kinyume na Rigathi Gachagua, na vile ambavyo iwapo William Samoei Ruto atakubaliana na ile impeachment, basi pia naye akuwe tayari kufanyiwa impeachment. Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Ruto ni kitu kimoja, na tuliwachagua wakiwa wawili ili watufanyie kazi, na hakuna vile mmoja wao anaweza kushindwa na kazi aende nyumbani na mwingine abaki. Kama Rigathi Gachagua atafanyiwa impeachment aende nyumbani, basi hata William Samoei Ruto ni vivyo hivyo. Na Wakenya pia, mtazamaji wangu, wana support. Iwapo Rigathi Gachagua atafanyiwa impeachment, basi hata Rais William Samoei Ruto naye ajipange kufanyiwa impeachment na kumfuata Rigathi Gachagua kwenda nyumbani, na Kenya itafute viongozi wengine ambao watakuwa tayari kufanyia wananchi kazi badala ya kuzozana. Katika historia ya Kenya, mtazamaji wangu, kama kuna serikali ambayo haina mwelekeo ni hii serikali ya Kenya Kwanza, serikali ambayo imeanza vita za kisiasa badala ya kufanyia wananchi kazi. Hata hatujafika mwaka wa uchaguzi, lakini tayari tofauti za kisiasa zimeanza kuonekana ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Kuna viongozi ambao wanamsukuma Rigathi Gachagua aweze kujiondoa, wanasema kwamba ameshindwa na kazi. Kama Rigathi Gachagua ameshindwa na kazi, basi hata William Samoei Ruto ameshindwa na kazi. Samoei Ruto anastahili kuleta hii serikali yake kwa pamoja ili waweze kupanga na kusuluhisha ile mizozo ya kisiasa ambayo inashuhudiwa sasa hivi ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Lakini kutokana na kimya chake na mambo ambayo yanaendelea kutendeka ndani ya serikali, mpaka unaona mbunge kama Sudi anasema ya kwamba baada ya wiki 2 kuna jambo ambalo litakuja kutendeka. Hii yote tu ni kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua. Yaani ni kama kuna viongozi ambao wameshajua kile ambacho kitakuja kumtendekea Rigathi Gachagua. Lakini mtazamaji, maseneta wako tayari, wanangoja tu ile impeachment motion ya Rigathi Gachagua. Na iwapo Rigathi Gachagua atafanyiwa impeachment, basi pia William Samoei Ruto naye atafanyiwa impeachment vivyo hivyo, pia yeye aende nyumbani. Kama Rigathi Gachagua ako na shida, basi pia William Samoei Ruto ako na hiyo hiyo shida. Hakuna mmoja wao ni mzuri, wote wamekuwa wakitupanga, wakitudanganya, wakitupromise, lakini mwisho wa siku hakuna jambo lolote ambalo linaweza kufanyika. Na sasa hatutamuondoa Rigathi Gachagua, tumwache William Samoei ambaye ndio mhusika mkuu katika yale mambo ambayo Wakenya wanayapitia sasa hivi. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nakuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.